Leo ni uzinduzi wa programu ya ubunifu na ujasiriamali hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, na programu hii ina malengo makuu matatu, ambapo lengo la kwanza ni kumwezesha mwanafunzi kuzitambua fursa za kibiashara, lakini lengo la pili ni kumpa uwezo mwanafunzi wa kuandika maandiko ya kibiashara, ila lengo la tatu ambalo ni kubwa kuliko ni kumwezesha mwanafunzi kuanzisha biashara lakini pia kuilea kupitia kituo cha ubunifu na ujasiriamali. Na hapa nipo na mkuu wa idara ya ubunifu na ujasiriamali hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, Dr. Alex Mongi, na ataenda kutoa ufafanuzi juu ya programu hii, uzinduzi wake ulioanza leo, na programu hii itadumu kwa siku ngapi, na pia atatuelezea nini manufaa ya programu hii kwa wanafunzi ambao wanahudhuria sasa na wale ambao hawakuomba kabisa. Dr. Mongi.
Naam.
Hongera, hongera kwa mwitikio wa vijana ambao wamehudhuria uzinduzi wa programu hii siku ya leo.
Ya, tunashukuru. Tumezindua programu maalum ya mafunzo ya ujasiriamali tunaita UDOM Entrepreneurship Training Program. Programu hii inalenga kuwajengea uwezo wanafunzi wetu mbali ya masomo ambayo wanajifunza darasani, labda mwingine anafanya Bachelor of Science in Computer Science, mwingine anafanya labda Doctor of Medicine, mwingine anafanya BA in Geography. Tunawajengea skills za ujasiriamali ili waweze kukabiliana na changamoto za ajira. Kama tunavyofahamu sasa hivi nafasi za ajira zimekuwa ni chache huko nje, lakini tunataka wanafunzi wetu watakapomaliza wakirudi nyumbani waweze kuangalia fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye mazingira yao na waweze kuanzisha biashara kulingana na skills na talents mbalimbali walizonazo. Kwa ndio lengo kubwa la programu ambayo tumeizindua. Na programu hii itarani kwa kipindi cha mwezi mzima kwa mafunzo ya nadharia na vitendo, alafu wanafunzi ambao watakwenda hatua ya mbele zaidi, kwa maana ya kwamba watakuwa na maandiko mazuri ya kibiashara, tutawasajili kwenye kituo chetu cha ubunifu na ujasiriamali kwa ajili ya kuwaendeleza zaidi. Na programu ya kuendeleza tunasema incubation itatumia mwaka mzima, muda wa miezi 12, lakini miezi 6 ya kwanza itakuwa ni miezi ya matazamio. Watakapofanya vizuri zaidi, basi tutawaongezea miezi 6 mingine kutimiza miezi 12. Kwa hiyo tunaamini watakaopita katika mafunzo haya ya ziada watakuwa na wamepata ujuzi ambao utawawezesha kuanzisha biashara pindi watakapokuwa wamemaliza shahada zao mbalimbali wanazozifanya.
Asante sana Dr. Mongi, na hayo ni baadhi ya machache na ni ufafanuzi kutoka kwa mkuu wa idara ya ubunifu pamoja na ujasiriamali, na amezungumza mengi ambayo ulikuwa huyajui, na uone ni kwa kiasi gani Chuo Kikuu cha Dodoma kimeamua kutoa fursa kwa wanafunzi wenyewe. Ina maana fursa imewafikia mpaka mlangoni.